Shie bote ni ba visiteurs hapa kwa hii wakati na hapa kwa hii dunia. Objectif yetu ni kuona, kuapprendre, kukomala na kupenda, kuwa na upendo. Kisha mwisho ya siku yote tutarudia kwetu nyumbani. Tusikuwe na sababu ile. Shie bote ni ba visiteurs. Na siku ya mwisho tutarudia kwetu. Angalia sasa mwa hii wakati wewe unaikala. Entre siku ulizaliwa na siku utarudia nyumbani kwa baba, maisha yako ilikuwaje? Shi bote ni ba visiteurs. Hakuna vitu tutarudia nayo. Tulikuya uchi, tulikuya hatuna kitu, tunatumika, tunatafuta franga, tunatafuta manyumba, tunatafuta magari. Malheureusement, malheureusement, tutakufa tunaviacha. Alors vitu ya dunia bisikupréoccupe, vitu ya dunia bisitume unaanza uwa benzako, vitu ya dunia bisitume unaanza patia benzako sumu, unaanza kosanisha benzako. Ni vya dunia tu. Ingekuwa sisi tunakufaka, tuenda na matitre yote, ndio itatupatia fasi nyingine kule kwa tunaenda, kama inakuwa ya mzuri sana, lakini vyote tutaviacha. Kama unaweza kuwa na mamali yote, unaweza kuwa na niveau yote, mais sio unagonjwa havikusaidia yake, ça doit t'interpeller. Nous sommes tous des visiteurs ici sur terre. Peu importe ta position, hata uko position ya yulu, kwa ya chini, uko wenjo nani, shibote tutapita. Dunia zitapita, hakuna kitu itabakia. Donc tujikaze, angalia comportement yako vis-à-vis na watu wengine, itakusaidia sana maisha. Mimi ni Naasson na hii ni Adisi za Naasson. Tukutanane Goma le 10 avril mu conférence yenda animé, na Bukavu le 17 avril. Na mimi nawapenda sana. Niandikie ku numéro yangu ya WhatsApp juu ya kupata vyote ma information na paiement ni kwa ile numéro. Peace.